Nikutana Songate nitamkumbatia, nitapiga ukunga.
Mimi binafsi nikikutana naye mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe nikikutana naye binafsi sitabonga kitu kwanza, sitamuongelesha kitu kwa sababu nitabidi nikae kwanza pembeni niendelee kupiga simu mpaka hapo ije.
Kwamba unamwogopa?
Kana kwamba sio wenyewe unaelewa sasa anayetoboa toboa kwa
Toa Junior Adamu William, Sanare, kata Daraja Mbili. Ndio tumelisikia na tumemtafuta huyo mtu ambaye ilisemekana ndo amefanya hilo tukio. Toa Songate. Tulisikia taarifa kwamba yuko mtaa fulani, tukaenda, lakini hatukufanikiwa kumkuta, na tumeweka ulinzi hapa mtaani kwetu kwa mtu yoyote ambaye atakuja hapa ataharibu amani, tutabidi tumwingilie kati kama sisi vijana wa mtaa Sanare. Watu wanaokuja wanatuharibia sisi ambao tunaonekana tunakaa hapa, wanatuona kama ndo sisi tunafanya tukio. Nikutana Songate nitamkumbatia, nitapiga ukunga.
Ukimkumbatia maana yake nini? Kumkumbatia maana yake nini?
Nitamkumbatia hivi kama ano kisu chake asichomoe na kupiga ukunga. Mwizi mwizi.
Kwani Songate ana umri gani kwa kumwangalia?
Songate ano kama miaka 40 na 40 kuendelea, 30 ana. Ndio.
Sasa ukimkumbatia akichomoa
Akichomoa kama na mimi ataamua kuniua, lakini mimi sitamwachia. Na alikuwa anataka kumuua mzee. Tumemfuatilia Songate, tunakutafuta popote ulipo, njoo tu kwenye kituo cha polisi ujitahadharishe, maana sisi wananchi tukikushika tutakufanya kama ulivyomfanya ule mzee. Sio kumchoma tu, tutambanika kama mishkaki. Nitamkumbatia tu kwanza mpaka wenzangu wafike hiyo.
na kwa mwili huko isi atakuwa.
Ndo tunaambiwa sisi kamwili chembamba, ila ndo moja namba. Wewe utaona nikishamtia kwenye 18 Songate hauna ujanja na kujua mpaka utoe kisu, nimeshakulala na wewe. Mara mwisho kumuona ni kama wiki 3 zimepita, tuseme mwezi, mitaa barabarani huko na ni usiku, hawezi kuja huku mchana. Tunamtafuta vijana wote wa mtaa Sanare, sio kidogo. Tukimkamata serikali itapata tu matokeo. Ndio
Akikuwahi wewe
aniue tu, nitangulie yenyewe nikapumzike.
tochi bwana chapa Sanare. Songate ni mtu ambaye alikujaga tu hivi akana tembea tembea kwa sababu kwa wenyewe huko sijui ndo Ngarenaro tumesikia yani kama vile hawamtaki. Sasa huku hivi alikuwa na marafiki zao wengine, sasa marafiki zao wengine wenyewe sawa hapo kwa ameshaishiaga. Sasa alivyoishia kama vile amemtelekezaga, kuna watu ameshamzoea zoea. Songate sisi tumeshapewa kauli na serikali. Kuna kwamba tukimshika tumpeleke pale amendee, au kama vipi serikali akimshika nao atakuwa ande. Ndo tukimshika sasa ndo sasa hiyo ndo itajulikana kwa sababu wenyewe wanatembeaga na visu na sisi saa nyingine sio eti tutatoka tumtafute tumjue mahali tu alipo. Sisi tukikutana naye jabali yenyewe ni mingi, kama tukiwa wengi tukimzidi ndo kama hivyo. Mimi binafsi nikikutana naye mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe nikikutana naye binafsi sitabonga kitu kwanza, sitamuongelesha kitu kwa sababu nitabidi nikae kwanza pembeni niendelee kupiga simu mpaka hapo ije.
kwamba unamwogopa,
Kana kwamba sio wenyewe unaelewa sasa anayetoboa toboa kwa sababu itakuwa na mimi nijiame. Siwezi mfuata mtu ano silaha tena mimi eti mimi sina silaha, itakuwa ni uongo. Itabidi tu miguu nisaidie kama niko mwenyewe.
miguu ikusaidie kwamba ukimbie.
Kama niko mwenyewe anifuata tena anataka na mimi nataka mimi sina silaha no silaha, itabidi nimsubirie. Nitakuwa ni uongo.
Kwani una kisu hapo?
Mimi sitembeage na kisu, mimi labda kisu iko nyumbani cha kukatia katia mboga. Sasa hiyo sasa mimi hapa itabidi ni kama vile niite tu backup. Kama hajaniona sasa natulia nyanda naita backup push. Nairo gang hawa hapa hivi. Inakuwa
Kwani ana mwili mkubwa sana?
na mwili mkubwa sana, sema yule amekaa jela anapiga tu mapush hapa na mwanako mkono mzima. Kwa sababu yule si mtu wa jela jela. Si jela tujazoea bana, sisi hapa yenyewe tuna shida yenyewe tena serikali. Unajua kitu cha mtu bana yeye ni sumu. Unakuta mtu huko hivi ameenda yenyewe kaparangana zake huko kapiga zake hata madebe ni vipi yuko zake moja moja. Eti kama vile mfukoni ana 7,000 na kina kibatani. Unamvamia unamchukulia hicho ni vipi? Wewe uone hata hilo jambo kabisa liendani. Sio vizuri kweli kama kuna watu wenyewe wana tabia hiyo ambayo ya kwenda kuiba mjini. Waache tu, bora tu wafanye tu mambo mengine. Itapotokea popote pande mbili, serikali akimshika kimuwai Raia wenyewe na sisi tukiwa serikali tukimshika tukimuwai, ndo kama hivyo itakuwa ndo kifo chake kama kimefika au kama kijafika, Mungu atajua huko tutapomshika. Makonda appreciate sana, tunamkubali ni jiji sasa hivi linaanza kutulia. Watu wenyewe walikuwa wanaogopa hapo mjini, sasa hivi simuona hata shamra shamra ni gani. Kama hivyo.
Hizi mnanyonya pikipiki juu juu.
Hivyo tu, tuko na jomba letu pale sasa ndo mtaalamu ase. Anatembea mpaka na tairi ya mbele.